Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord. Wapendwa katika Kristo, basi karibuni tuendelee na tafakari yetu kujiandaa kwa ajili ya misa takatifu. Mimi ni Father George, na ni furaha yangu kila wakati kugawana nanyi wema huu wa Mungu kupitia kwa idhaa hii ya Mama Radio Maria Kenya, huku tukitupata kupitia 107.3 FM na vile vile mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook Live, na vile vile unaweza pata ile app ya Radio Maria, Radio Maria Kenya. Na karibu sana tuendelee kutafakari na kujiandaa kwa kuweza kusherehekea misa takatifu. Basi tumkaribishe Mungu Mwenyezi anayetukaribisha kwa njia ya mwanae Kristo Yesu, hasa tushiriki katika sadaka hii moja takatifu na tukufu ya kutukomboa sote, tunapoanza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi yu kati yetu kwa njia ya kipekee sana katika umoja wetu kama waumini, sisi ambao tumefanya viungo vya mwili wa mwanao, yani kanisa lako. Jalia hili ambalo umelitufanya tusisite kulihubiri hasa katika maisha yetu, ndiyo katika tumefanyia kati tufurahi nawe milele. Basi fungua nyoyo zetu na fikra zetu, ndio tuelewe kile tunachogawana, itusaidie kukaribia zaidi na vile vile kuwaleta wengine wa kukaribia zaidi. Unaishi na kutawala milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Basi ni fursa nyingine maalumu na ya kipekee, upendo wa wasikilizaji, tunapoendelea na tafakari yetu maandalizi ya misa takatifu, ambako hiyo jana tumejitayarisha na tukagusia ile tunaita introductory rites, ama ile kuandaliwa kwa ajili ya kuingia yatimilifu katika liturujia ya neno, pale ambako basi tuweza kuhuishwa na neno wa Mungu. Na sitarudia tena, lakini nakumbuka tukikamili ama tukihitimisha pale tulipoelezana kwamba padre anaposema tuombe ni mwaliko wa kipekee anaotutwalia ndiyo tuweze kuleta sala zetu binafsi. Mwanzo kabisa huwa ni shukrani zetu kwamba tumefanywa wastahilifu wa kushiriki katika mafumbo haya mwanawe Kristo Yesu Bwana wetu na Mkombozi. Vile vile huwa ni fursa yetu kuleta fikra zetu, nyoyo zetu, na vile vile sala zetu pale ndio ziunganike, na tukasema ile sala kwa kizungu inaitwa collect. Yani tunaleta sala zetu pamoja na ndio tuweze kuzitoa kwa Mungu. Sala ambayo tulisema huwa ni sala moja katika kila ncha ya ulimwengu, popote pale misa inashirikiwa. Sasa basi, upendo wa Mungu, baada ya ile sala basi tunakaribishwa ndio tuweze kuingia kwa njia timilifu katika liturujia ya neno. Ama tayari ile liturujia ya neno, lakini ile ilikuwa ni ile tunaita introductory rites ama ile kuandaliwa, lakini sasa hasa tunaingia katika liturujia ya neno halisia, ambako basi huu huwa ni wakati wa kipekee sana katika liturujia ambako tunayo masomo inayotoka katika maandiko matakatifu. Kumbuka tukirekebisha hili jambo tukasema kwamba sio tu masomo ati sio Biblia, bali ni masomo yalikuwa katika Biblia. Manake yamenakiliwa pale kwenye Biblia, sawa sawa. Manake Biblia tulisema ni library, ni ule mkusanyiko, vitabu ziko pamoja. Lakini la mno ni ule ujumbe ulioko pale, na ndio tunaita sacred scriptures, na haya maandiko matakatifu tunagawiwa katika misa ama tunashirikishwa. Nasema kusema tunashirikishwa manake haiondoki pale. Tukisema tunagawiwa basi inamaanisha tunachukua tunaenda nayo. Na tunashirikishwa manake inabaki vile vile, kwa sababu hata baada ya kupokea yale maneno kesho yake tutayapokea, na ujumbe ambao tunaweza kupokea ili mradi tushafungua nyoyo zetu utatuhuisha kwa njia tofauti na vile ulikuwa umetuhuisha hiyo jana. Basi tutasema hivi, katika hii liturujia ya neno tunayo masomo kutoka maandiko matakatifu. Tuna wimbo ulioko pale, na haswa wimbo sana sana tuna wimbo tunaita wimbo wa katikati. Vile vile kuna homilia, alafu kuna ile kanuni ya imani yetu, na hatimaye tuna sala za waumini, na fungu hili liturujia neno linakamilika. Sasa tuweze kugusia kila kitu binafsi. Katika lile somo, katika yale masomo tunayoyasoma, Hii tunaweza ita meza ya neno la Bwana. We can call that the table of the word. Kwa nini tuite the table of the word? Maanake tumesema katika maandiko matakatifu Mungu Mwenyezi anatushirikisha matendo yake. Na tulisema hii si historia, la hasha, bali ni theolojia iliyoko katika historia, ama ni vile Mungu anajifunua katika matukio tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti. Kwa hatuwezi soma kama vile tunasoma kuhusu taifa letu, tulipata uhuru mwaka huu, tukapata rais mwaka huu, tukapata waziri mkuu mwaka huu. Hapana. Katika yale matukio yote yaliyoko yanayotendeka ambayo yanakiliwa katika maandiko matakatifu ni ufunuo wa Mungu ama matendo ya Mungu katika maisha ya watu fulani, na hatimaye katika yale matendo waweze kupokea huyu Mungu, na kuanzia pale sasa wawe ndio wanaendeleza kile Mungu akifanya katika maisha yao. So he makes us co-creators, anatufanya sisi waumbaji waendelezi, eh? Kwa hivyo that's huo muhimu, ni vizuri sana ama ni muhimu sana kufuatilia haya maandiko matakatifu kwa makini sana, maanake katika yale matendo ndio tumesema kwamba ni Mungu anajifunua ama ni Mungu amejishirikisha katika maisha ya watu fulani. Basi katika hii meza ya neno la Bwana, hazina iliyonakiliwa katika Biblia takatifu inafunguliwa kwetu. The treasures as recorded in the Bible is opened to us. Yeah, hazina. Mbona tuseme hazina? Hazina kwa sababu kama ilivyo haina maana isipokuwa tuisikilize ama tusikilize yale maneno na turuhusu ya impact ama yawe na yaweze kuathiri maisha yetu, lakini kwa njia ya ile tunaita positive way, kwa njia njema. It has to affect our lives but in a positive way.
Positive way.
Otherwise ikibaki tu pale pale, inabaki tu, inaonekana tu, watu wanaisikia tu, lakini haiwasaidii. So it's a treasure that has to be brought out and used. Ni hazina ambayo lazima itolewe na hatimaye basi iweze kutumika, na kutumika kwake ni kupokelewa katika nyoyo na fikra za watu. Katika ama vile ambavyo tunao mazoea ni kwamba kanisa limeruhusu ama limefungua kusoma maandiko matakatifu isitegewe padri. Kwa sababu gani? Hii ibada ni yetu sote. Na tulisema kwamba kila mtu anashiriki kulingana na hali yake. We said we participate, all of us participate in our hierarchical status. Kwa hivyo hili ni baadhi ya yale majukumu ambayo tumegawiwa, tumeshirikisha Wakristo wengine waweze kuyashiriki. Kwa sababu katika kule kugawa neno wakati haya maneno ama neno la Mungu linafunguliwa kwetu, tunasema kwa kizungu it is not a presidential function. Lakini kuna ile ambayo sasa katika maandiko bado imetegewa, an ordained minister. Still sio presidential function, but lazima ifanyike na mtu ambaye amepata daraja takatifu, na ile ni Injili. Kwa sababu katika maandiko haya tutajua kwamba sana sana, hii niliguzia jana, unasema kwamba sana sana utapata umetoka katika Agano la Kale. Somo la kwanza mfano kutoka katika somo Agano la Kale, lakini kwa sasa kwa wakati tunaipata kutoka somo la nini ya Matendo ya Mitume. Na wakati mwingine katika misa za juu katikati ama siku za katikati ya juma tunapata katika New Testament, nyaraka za Mtakatifu Paulo, nyaraka zingine za Kikatoliki, yale masomo tutayapata pale. Hata wakati wa Christmas tide, tunapata sana sana the Catholic epistles, and even Advent, tukikuja kumalizia pale tunapata bado ni the Catholic epistles. But tumesema kwamba hili si jambo la ama halifanywi na padri, bali tuna yule anaye tunamuita a lector. Na huyu lector katika kanisa lazima apewe ruhusa na kanisa kuongoza. Manake this is a ministerial duty, sio kitu tu ya kustukia. Kwa hivyo wakati kuna mpangilio fulani, mpangilio mwema, mwenye kutangaza hili neno ni mtu ambaye ameandaliwa. Kwa hivyo anajua kwamba akija katika hii misa, kama vile tulisema misa inaanza punde tu unapofanya maamuzi utahudhuria misa. Hivyo basi unaanza kuandaa fikra zako na moyo wako ndio uweze kushirikiana na Yesu atakayejitoa sadaka tena kwa ajili ya wokovu wetu. Naye basi unafaa kujua mapema kwamba unatakiwa utangaze. You are meant to proclaim, you are supposed to proclaim the word of God. Hivyo basi uweze kujiandaa kwa njia timilifu. Na tuliko na mpangilio wa kikanisa vizuri, hili ni jukumu ambalo vile vile unapewa ruhusa na kanisa. Kwa mfano tuseme kama kule katika seminari, manake kule kitambo, kumbuka Tumebadilika, kama kuna mambo ambayo tumebadilisha sana ama tumelegeza sana ndio tuweze kuhusika sote kwa wingi. Lakini sasa kuna ile tunaita institution ama unafanywa mtangazaji wa neno. Na huwa ni sherehe inayokaa kama daraja takatifu, hata ingawa sio daraja takatifu. Kabla ya mtagusiko wa pili wa koda ya ministerial, although you had subdeacons and all that, Kabla ya kuwa shemasi unafanywa lector, hatimaye unafanywa acolyte ndio ufanye uhudhuria altari pale. Lakini kwa sasa, kwa sababu kanisa imeruhusu, hasa na wewe, haimaanishi kwamba imezusha hadhi ya kutangaza lile neno, la hasha, bali tumepewa fursa ya wengi zaidi kushiriki katika kutangaza lile neno. Nawe basi ukijaliwa ile nafasi ya kushiriki kutangaza lile neno, basi unalo jukumu la kipekee sana la kuhakikisha kwamba hawaimbishi mwenye amekupa ile fursa ya kutangaza neno wake. Manake haishuki kwa tuseme aje, ile the value haishuki kwa sababu mtu mwingine amepewa. Kwa hivyo inatakiwa huyu mwenye ameinuliwa akashirikishwa jambo ambalo ni la kipekee sana, naye mwenyewe akubali kujiandaa kwa njia timilifu, ndio azishushe ile value, ile adhama, ile ahadhi, ile dhamana, adhama ya kile ambacho anakifanya. And that's why it is very important to prepare yourself very appropriately to proclaim the word of God. Yeah. Now, baadaye basi tuna wimbo wa katikati. Unaitwa wimbo wa katikati. Wakati mwingi huwa unatoka katika Zaburi, lakini kunazo nyakati ambao hapatikani katika Zaburi. Kwa hivyo nafurahi kuna mtu ameuliza juzi kwa nini kuna tumebadilisha. Labda kama ni Vini kutoka Syokimau ameuliza mbona kuna mabadiliko. Ni vizuri tuweze kurekebisha. Hatujakuwa na mabadiliko katika misale tangu mtagusiko wa pili wa Vatikano. Kile ambacho kimerekebishwa ni tafsiri zetu. What we have corrected are the translations. Manake tafsiri zetu haswa zile ambazo zilitolewa moja kwa moja kwa lugha ya Kizungu zilikuwa hazioani na ile misale kamili ya kwanza. Na hata ukiangalia sasa kuna baadhi ambayo sasa imepata maana zaidi, kwa sababu labda waliotafsiri walitafsiri kwa haraka, lakini hawakufuatilia baadhi ya maana ya baadhi ya tuseme ya matamshi yaliyoko katika ile misale ile ambayo sasa tuliandaliwa kutoka Vatikano, mtagusiko wa pili wa Vatikano, kutoka kwa ile lugha ya kwanza ile Latin na mambo mengine kama hayo. Kwa mfano, tutoe mfano. In English kulikuwa tunasema ati the Lord be with you and also with you. Na sasa tunasema the Lord be with you and we are when does it make sense? Ni lini ina maana? You know, hata inakaa rude kwambia mtu Bwana awe nanyi na awe pia nawe. It's like hauna, mbona unatupea Bwana, unatutakia tu kwetu na Bwana si pekee yetu, mbona wewe haubaki hata wewe mchukue. Exactly. You know, it doesn't make sense. But kwa sababu hili ni tendo la kiroho, it is a spiritual act, then it is important. Bwana awe nanyi. Ni Bwana awe na roho zenu, Bwana awepo katika maisha yenu, Bwana awepo awaongoze kwa yote, nanyi basi mnamtakia padri na awe rohoni mwako. Kwa hivyo si ati look at the preface. Of course hatujafika hapo, lakini tumshukuru Mungu Bwana wetu. Nasemaje? We used to say tumshukuru Bwana Mungu wetu ni vema na haki. Kitambo tulikuwa tunasemaje? Kuna kitu tulikuwa tunasema, sikumbuki kwa sasa. Wajua sasa tumejiruhusu kuingia katika mpangilio wa sasa ambao ni mwafaka zaidi. Kwa hivyo ndugu yetu Vina na wengine ambao wanashangaa kwa nini misale imebadilishwa ama mpangilio ama baadhi ya sala katika misa na the dialogues zimebadilishwa, hazijabadilishwa hata kidogo, lakini ile tafsiri imerekebishwa. Na ukiangalia baadhi ya lugha asili za hapa kwetu, wale ambao labda walikuwa na wamishonari waliojifundisha lugha zao na kaweza kutafsiri ile misale kutoka kwa lugha sana sana Latin and Italian kwa lugha ya wenyeji, sana sana haina hiyo makosa. Lakini yale yote ambayo imetolewa imetafsiriwa kutoka kwa misale ya Kizungu ndio ilikuwa na shida, ndio ikarekebishwa sasa ya Kizungu na hata ya Kiswahili vile vile. Kwa hivyo Vini, elewa hivi. Baada ya somo lile la kwanza ambalo tumesema kwenye linatoka, tunapata Zaburi. Na Zaburi pale sana sana tuseme Zaburi. Katika baadhi ya Lectionary ama zile kitabu cha masomo pale mbeleni, wakati ule ilikuwa inasema Zaburi, lakini kwa sasa nasema wimbo wa katikati. Kwa nini niseme wimbo wa katikati? Kwa sababu ule wimbo ulioko katikati ya masomo sio lazima uwe umetoka moja kwa moja kutoka kwa Zaburi. Kwa wakati mwingi umetoka kwa Zaburi, lakini kuna wakati umepata imetoka kwa Mithali, kuna wakati umepata imetoka kwa Nabii Isaya, kuna wakati umepata imesoma kutoka kwa Injili ya Mtakatifu Luka. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwa nini unaita wimbo wa katikati, sio Zaburi, kwa sababu wakati mwingine unasema wimbo wa katikati, tunapata Zaburi Isaya 61. Haina maana. Huwezi kuwa Zaburi na iwe sana ni Nabii Isaya. So tafadhali tukwamilie pale tuseme ni wimbo wa katikati. Na kama ni wimbo basi ni vizuri ukaririwe kama wimbo, kwa sababu wakati mwingine tunasema ni wimbo lakini ndio hao. Nasema hivi, mwimbaji ama mwimbaji wa Zaburi anaimba zile stanza zilizoko pale za Zaburi, kama ako pale kwa ambo. Na watu kama wanameketi wanasikiliza, lakini wanashiriki pale, wanaitikia baada ya kila verse. So tuambua hivi, ni vizuri tuweze kuwa na ukariri ambao utaruhusu watu kusikia yale maneno, lakini ikishindikana kabisa, basi ni vizuri itangazwe, kwa sababu this is very very important that huo wimbo wa katikati pia ni neno, liturujia ya neno, na inatakiwa watu walipokee kwa masikio yao wenyewe. Lakini iwapo basi tutaimba ni kana kwamba tunaonyesha ustadi wetu wa kuimba Zaburi ama kuimba nyimbo zingine, basi tutapoteza umuhimu wa ule wimbo wa katikati ya masomo. Kwa hivyo nawahimiza wale ambao wana fursa ya kuimba wa kuongoza katika ule wimbo wa katikati, tafadhali hakikisha kwamba watu wa Mungu wanasikia yale maneno. Na kumbuka bado tungali katika liturujia neno la Mungu na neno la Mungu. Neno la Mungu halipo tu liweze tu kupita tu, lipo liweze kupokelewa na wale wanaofanya nini, wanaosikiliza. Sitaki kuingilia sana hilo, lakini wale ambao wanakuwa na fursa ya kuandaliwa kukuwa lectors ama watangazaji wa neno, basi watakuwa na fursa ya kufuatilia hilo kwa makini sana, kwa sababu katika kutangaza yale yule mwenye anatangaza lazima awasaidie watu wa Mungu kutambua uwepo wa Kristo katika yale maneno anayoyasema. Yale maneno anayoyasoma, yale maneno nimesema, yale maneno anayoyasema, anayoyasoma, anayoyatangaza, kwa sababu sio maneno yake bali ni maneno ya Mungu Mwenyezi anataka kuandaa watu wake ama anawashirikisha kama vile tulisema katika meza yake neno la Mungu. Na baada ya wimbo wa katikati, kama sio kama tuseme kama ni solemnities, kama ni feast ama ni Jumapili, basi tunapata kuna somo la pili ambalo kawaida huwa tulipata limetoka katika ile halina mvutano, lazima lile limetoka katika Agano la Pili ama Agano Mpya. Na baadaye tunakuwa na haleluya. Haleluya. Na lazima tukumbuke hivi, isipokuwa wakati wa Majilio na wakati wa Kwaresma, nyakati zingine kuni radhi, hata sio wakati wa Majilio, isipokuwa wakati wa Kwaresma peke yake haleluya ipo, isipokuwa zile siku 40 za Kwaresma. Huu wakati mwingine wote haleluya ipo. Shangilio la Injili la haleluya lipo, hata wakati wa Majilio lipo, kwa sababu kumekuwa na huo huko kuchanganyika, kwa sababu Father anavaa papo, basi hatuna haleluya. Wapendwa wa Mungu, haleluya ipo sawa sawa, isipokuwa siku 40 peke yake za nini? Za Kwaresma. Hizo wakati mwingine upo, na kwa vyovyote vile isi replace. Kwa Kiswahili tunasema aje? Replace kwa Kiswahili.
Nafasi yake.
Nafasi yake isichukuliwe na wimbo mwingine ambao kwa sababu tunasikia unachangamsha. Mfano, maneno yote ya Injili mitume. It's good, but isichukue nafasi ya haleluya. Haleluya. Haleluya lazima tuimbe na haleluya kama ilivyo, isipokuwa sawa wakati wa Kwaresma. Kwa hivyo hata kama tutaweka hayo maneno, lazima tuhakikishe kwamba haleluya haijaachwa nyuma, kwa sababu ina umuhimu wake, kwa sababu ina maana yake. And of course, after the hallelujah there is a verse ile ambayo inatuandaa kwa Injili. If you can sing it, it doesn't have to be, sio lazima ikaliliwe ama tuimbiwe na yule mtu ambaye ameimba Zaburi. Hata mwenye amesoma somo la pili, mwenye ametuambia haleluya, anaweza endeleza yale maneno yaliyoko kabla ya Yeah, and in fact it is far much better kwa sababu kuna kamtindo nimekuwa nikiona ati sasa wakati wa haleluya ile mwenye ameimba zaburi ndiye anakuja tena anarudi pale kufanya nini? Kwenda kuimba yule wimbo. Hapana, mwenye soma somo la pili siamalizie tu, mbona asiandaliwe na vile vile aweze kuhitimisha ile shangwe kwa ajili ya Injili, eh? Now, after that we get to the gospel. Eh? The gospel tayari nimesema, kwa sababu sitaki kurudia rudia haya maneno. Nimesema kwamba hii lazima itangazwe na mtu amepata daraja. Yastahili zaidi itangazwe na shemasi. Lakini hapo hamna shemasi, padri anatangaza yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu wakati mwingi sasa hatuna shemasi, unapata kuna padri peke yake. Yeye ndiye anatakiwa atangaze ile Injili. Na sasa wakati wa kutangaza Injili kidogo hapa kuna mabadiliko, kwa sababu katika Injili twashirikishwa maisha ya Kristo mwenyewe. Sasa sio mafundisho, maisha ya Kristo. And that's why we have the Synoptic Gospels and of course the Gospel of John. Ama zile injili tatu ambazo zinafanana, Mark, Matthew and Luke. Alafu baadaye tuna injili kulingana na Yohane. Basi unapata imegawanywa. Mwaka A tunasoma katika injili ya Mtakatifu Mathayo. Mwaka B tunasoma katika injili ya Mtakatifu Marko. Mwaka C tunasoma katika injili ya Mtakatifu Luka. Lakini wakati huu wa wakati maalum, wakati labda wa Krismasi, wakati huu wa Pasaka, tunasoma katika injili ya nani? Ya Yohane. Kwa hivyo wakati kuna sherehe maalum, basi ndio tunapata kwamba tunasoma katika injili ya Mtakatifu Yohane. Na wakati huu Wakristo wote lazima wawe wamesimama. Na unaposoma uelekezi ama uratibu mkuu wa misali ya Kiroma, nukuu ama aya 133 tunaambiwa hivi: kwa sababu ya tusemeaje, because of the value, I don't know, sijui nitasemeaje. Tukitambua kwamba katika kutangaziwa Injili basi tunashirikishwa maisha ya Kristo kwa maneno ya mwenye kutwaliwa ili daraja, awe ni shemasi awe ni padri, wote wazima waelekeze macho yao pale ambapo hiyo Injili inasomewa. It's not a tradition, it's not a custom. Ati mtu anafikiria kama nitaangalia ama sitaangalia. Hapana. Uratibu mkuu wa ninio 133 unasema kwamba lazima tuelekeze macho yetu kwenye Injili inatangaziwa. And that is why tunafaa, hata kama uko wherever, just turn, badilisha mino, tazama, elekeza macho yako kwenye inatangazwa, fuatilia vizuri. Ndio sasa basi itakuwa vizuri sasa mwenye kutangaza natangaza kwa utaratibu, maanake tutakiwa tuvutiwe na yale maneno na maisha ya Kristo, ndio basi tuweze kuandaliwa hatimaye atakapoweza kujigawa kwetu kupitia kwa homilia, tayari ametuonyesha umaridadi wa maisha yake, ama ule mfano wa vile ambavyo angetaka tuishi, tukifuatilia uelekezi na mwaliko baba yetu unaonekana kwamba uhalisia, kwa sababu watu wa Mungu wameweza kufuatilia vizuri, eh? Basi baada ya kutangaza Injili tumesema, ama kabla hatujatoka pale, wacha tuseme maneno kadha wa kadha hapo. Mwanzo kabisa, shemasi anayetangaza Injili anatuamkua na salamu ya misa. Alisema ni Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Sasa basi yeye tuseme mwenye amepata daraja, tuko pamoja, anachora ishara ya msalaba kwa lile neno ambalo atalisoma, alafu anaitikia, anaitana ama anatamka yale maneno, Injili takatifu kama ilivyoandikwa takatifu, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane. Of course sifai kurudia mtakatifu mtakatifu, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane. Sasa anapochora pale kwa ile, anapoandika kwa kidole chako kwa ile nakara ambayo atakaisoma, na lazima wakati wote iwe ni kitabu ambacho kimetegewa liturujia. Isipokuwa wakati mwingine labda amejipata, tuseme kwa mfano ni sherehe na watu wa kule labda hawajanunua kitabu stahilifu kile ambacho cha kutumika. Sasa unaweza kuwa na invention kidogo, kuwa creative kidogo. Na liturujia inachukia sana hiyo mambo ya kuwa creative. Huwa haina space for creative, sababu imehakikisha kwamba imeelezea kila kitu. Ni saa zingine kwenye huwa tufuatilie. So anapofanya vile, alafu anachora ishara ya msalaba katika paji la uso wake, anachora ishara ya msalaba katika mdomo yake, anachora ishara ya msalaba katika kifua chake. Kuna mambo hapo ningetaka turekebishe. Kuna watu walio na mtindo, unapoambiwa somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane, ndio hawa wameweka vidole vyao kwa mdomo. Sijajua ni kwa nini. Si kwa nini unapaka kidole chako mate. Hauhitajiki. Kidole chako kimetosha. Unatia ishara ya msalaba kwenye paji la uso wako. Kidole chako sio mate. Mate yako sio rangi. Sawa? Sio mafuta.
Tuseme tena you are anointing yourself. So please achana na hiyo tabia potovu ya kuweka vidole kwa mdomo. Haipo katika liturujia. Sawa sawa. Chora ishara ya msalaba kwa kidole chako, kutumia kidole chako, kidole gumba kwa paji lako la uso. Sawa sawa. Namkaribisha Kristo. Haya maneno yatakayosomwa uweze kutafakari, uweze kuelekeza fikra zako. Chora kidole chako kwenye, toa ishara ya msalaba kwa kidole chako kwenye midomo yako. Usipake mate tafadhali kwa midomo yako. Kile ambacho umekitafakari baada ya kusikiliza upate fursa ya kukitangaza kwa midomo yako. Chora kwa kifua chako ukisema yale maneno yapate fursa katika moyo wako kama katika roho wako. Sawa sawa. Na tukumbuke hilo halioani ama haliendanishi na yale maneno utukufu kwako e Bwana. Maanake watu wengine utukufu kwako e Bwana, inafikiria ni kwamba katika kuchora ile ishara zina hana mambo mawili tofauti. Kuitikia kwa mdomo ama kwa sauti utukufu kwako e Bwana na kuchora ishara zile ni sala mbili tofauti. Moja ni kukiri, sawa, tunapoambiwa somo la Injili takatifu kutoka kwa Yohana iliandikwa na Yohane. Sawa, basi twaitikia. Ile bado huwa ni niseme aje, it is testifying. Hakika ni Injili takatifu ilivyoandikwa na nani? Na tunasema inaposomwa, kwa hivyo kwa kule kusomwa kama kule kutangazwa, sawa, basi sifa iwe ama utukufu kwa Bwana. Kwa kusoma yale maneno, utukufu kwa Bwana. Lakini nasi utukufu ni kwa Bwana, lakini kwetu sisi ni nini? Hilo neno lipate nafasi katika fikra zetu ama vichwa vyetu, yani utafakari pale, uwezo wetu wa kutafakari, si ndio? Lakini zaidi ya hayo tuweze kutangaza hilo neno na hayo maneno tuweke katika moyo wetu, kama Maria aliyesikia haya maneno tuweke katika moyo wake. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, haya mambo watu wengine na watu people wana struggle ndio inaonyesha utukufu kwako, hapana, haipo hivyo. Ana mambo mawili tofauti. Utukufu kwako wewe Bwana na kutia ishara ya msalaba kwa paji lako la uso, na tumesema usipake mate, kutia ishara ya msalaba kwa midomo yako, usipake mate, usilambe vidore, kutia ishara yako kwa kifua chako, unaashiria kwenye roho iko. Sawa sawa. So I hope you are not one of them, Bwana Godi.
Kwa hivyo basi ni wakati gani mwafaka wa kufanya hiyo ishara yani?
Zinaoana tu, hazina shida, zinaendanisha.
Zinaona.
Lakini usianze kustruggle as if ni kitu kimoja.
Ufanye kwa utaratibu.
Kwa utaratibu tu,
Okay.
Ya, sasa baada ya kutangaza kuelezwa vile, alafu baadaye shemasi ama padre atuambia Injili takatifu ya Bwana. Tunaitikia sote, sifa kwako e Kristo. Hamna ile tunaita posture ambayo inaendanisha na kutamka vile. Hamna posture ambayo imetolewa na kanisa. Hapana. Sasa, lakini kulingana na mtindo wa watu sasa, kuna vile mtaheshimu kwa kukili kwamba hakika tunatoa sifa kwa Kristo mwenye amejigawa kwetu, ametushirikisha katika meza ya neno wake. Maanake tumesema Injili lazima iwe ni maisha ya Kristo, iwe ni ishara anazozitenda, iwe ni mafundisho, lakini lazima iwe vile. Na sasa baada ya hilo sote tunaketi tunapata homilia. Sasa homilia katika misa ambayo inasherekewa ikiwa na umati ama ikiwa na mkutano wa watu lazima iwepo. Kuna zile siku kuu kama Jumapili na siku kuu zingine lazima kuwe na homilia. Lakini wakati wengine padri anaweza kutokuwa na kutotoa homilia. Lakini kama misa iko na watu, it is highly recommended, inatakiwa aweze kugawia watu wa Mungu ama kuwahuisha watu wa Mungu kutumia ama kwa ile homilia. Na homilia kutokana na hili jina huwa ni kugawa ama kuelezea, kufafanua maandiko ambayo yamesomwa katika hiyo misa. It's called a homily. Kwa liturujia, homilia kama injili ambayo itatangazwa na lazima itangazwe na mtu ambaye amepata daraja, homilia vile vile inatolewa na mtu mwenye amepata daraja. Hata ikitolewa na mtu mwenye amepata daraja, hatuwezi ita homilia. Sio lazima iwe ni mwenye anaongoza misa, lakini ili mradi amepata daraja, awe shemasi ama awe padri awe askofu.
Sasa of course we talk over is deacon and priest because tumesema askofu ni yule aliye na utimilifu wa upadre ndani yake. Okay. So katika hiyo tumesema kwamba watu wa Mungu wanahuishwa katika maisha ya Kristo. Stahilivu zaidi ni kwamba tunaendeleza yale ambayo wamesoma katika maandiko matakatifu, lakini zaidi ya hayo tunayalinganisha na maisha yetu ya huo wakati na sherehe ya hiyo siku. Kwa mfano, ni sikukuu ya Mtakatifu Marko. Sawa? Tumesherehekea. Hata ingawa tutapata historia ya Mtakatifu Marko katika maandiko matakatifu, lakini tutaguziwa kidogo. Ni vizuri katika ile homilia tuweze kuelezewa Marko ni nani. Na zaidi ya hayo, yale mambo ile injili ambayo tumesoma, yale masomo tumeyasoma, basi vile vile ya tuonyeshwe ama tuelezewe ni vipi inahusiana na nani? Na Marko, na sababu yake, ama kwa nini kanisa linamsherehekea. Kwa sababu ndio huyu tumesikia jana ati ameenda na kina Barnaba na kina Saul. Kwa sababu ni mwinjilisti, yani anaelezea ama anaeleza mafundisho ya mama kanisa ama maisha ya Kristo, anafunulia watu wengine. Now, hili nimesema tayari kwamba ni vizuri na lazima kukuwe na homilia wakati misa nimesherekewa Sundays na siku zingine ambazo lazima tusherekee misa takatifu ama ile misa ambao watu wapo. Na katika homilia tumesema yale ambayo yapo, kwa sababu sisi Wakristo tunaofuatilia hatutaki kutoa homilia, hatuwezi toa homilia, basi hayo mengine asitusumbue sana. Mengine ni wenye wanafanya nini? Wenye wanatoa ile homilia. Na baada ya ile homilia ambako tumesema basi tunahuishwa kwa kuelezewa na kushirikishwa kwa njia timilifu zaidi masomo tuliyoyasoma. Ni vizuri wapendwa wa Mungu tuelewe hivi. Wengi wetu tumezoea padre lazima achukue muda wake. Homilia ya Jumapili inafaa kuwa dakika 7 mpaka dakika 9. Kwa hivyo ukiona fadha wenu amehubiri dakika 8, usiseme ati kwa nini amemaliza haraka. Anafaa kumaliza hivyo.
Ameharakisha.
Hajaharakisha kamwe. Kwa sababu tayari tumesomewa, tumetangaziwa neno la Mungu katika somo la kwanza, tumeshirikishwa wimbo wa katikati, tumeshirikishwa somo la pili, tumeshirikishwa Injili, na hayo yote ni liturujia ya neno. Kwa hivyo ni vizuri kusikiliza wewe mwenyewe maneno neno la Mungu. Kwa sababu padre sasa basi atakuja tu pale afafanue tu kidogo lile ambalo tayari limefanya nini, limetangazwa. Kwa sababu gani? Hata wewe kumbuka, you are a minister katika ile misa, kwa sababu una jukumu lako. Huenda hiyo siku hauko as an active minister, but kumbuka padre hivi karibuni atakwambia salini ndugu zangu ile sadaka yangu na yenu. Kwa hivyo hata mwenyewe unashiriki katika ile sadaka, na basi lazima kama padre mwenyewe alikuwa amesikiliza na kufuatilia ndio aweze kufafanulia zaidi, hata wewe mwenyewe lazima ukuwe unafuatilia, kwa sababu unahuishwa kwa njia personal. Padre atatoa uelekezi sana sana, ataguzia the meaning of those words and all that na application kidogo, lakini application nyingi ni yako mwenyewe, usikie vile neno limekugusa. Na sasa kutoka pale tunakaribishwa tena kuingia katika fungo la tatu katika liturujia hii ya neno, na ni kule ile kanuni yetu ya imani. Nimekuwa nikisema hili na nitarudia tena kwamba katika misa tunatumia ile the Nicene Creed. Watu wanapenda kuita ile mrefu, ile ambayo tumetengeneza inakuwa wimbo. Sawa? Lakini hapa kwetu tumesema kwamba hatutakuwa tukiwimba kama wimbo, inafaa kuwa kwa sababu ni sala ama ni kukiri imani yetu, is a profession of our faith, ni kutangaza, sio kutangaza tu, ni kuikiri, kwa sababu kuna tofauti ya kutangaza na kukiri. Tunakiri imani yetu hapa. Ni vizuri tutamke yale maneno kwa utaratibu kiasi kwamba unapoyatamka yanakuingia wewe ndani. Sababu wakati mwingine tunapitia tu prrrr, tumepita, tumeondoka, tumejitoa pale, lakini it's not right, eh? Because you cannot just, unapotakiwa utoe ushuhuda, hutoe tu ushuhuda upite. Utakiwa utoe ushuhuda ambao mwenyewe unaudhamini. Ndio basi tunatumia sasa ambayo tunasema ni mrefu, lakini kanisa imeturuhusu hivi, wakati wa Pasaka tunaweza tumia ile tunaita Apostles' Creed ama kanuni ya imani ya Kiroma ambayo huwa tunatumia wakati wa Rosari. Inaonekana fupi but still it is complete. Sawa sawa? It is better off kuliko saa zingine ule wimbo ambao tunaimba huku hatujui. Na ndio wakati mwingine unapata kwa sababu tumezoea kufuata vitabu hata hatujui nini tunachokisema, Tukitolewa vile vitabu wenye tunaongoza wimbo hata tujui next nini inafuatilia. That's why it is very important tuzoe kukariri kwa maneno, tukukariri tu pasipo we recite. That way tuna uwezo wa kushiriki yale maneno ama kuruhusu yale maneno yatupenye zaidi kuliko tu kuimba wimbo tu, kwa sababu wakati mwingine tunafuatilia katika wimbo, tunafuatilia umaridadi wa uimbaji, lakini sio maneno ambayo tunafanya nini, tunatamka. Na tukasema sasa wakati huu wa Pasaka tunaweza, ama kanisa imesema ni vizuri tutumie huo sasa the Roman or the Apostles' Creed ambao tunatumia kwa wakati wa Rosari, na baadaye basi tuweze kurejelea ile creed yetu ile mrefu. Na katika kanuni hii ya imani tunakiri ukweli unaotuandaa kwa ajili ya kusherehekea Ekaristi. Tumesema bado mpaka sasa hivi yenye tumejipata hapa tunaongea kuhusu misa takatifu, bado tulianzishi haya yaliyotokana na kukiri kanuni yetu ya imani. Kwa hivyo katika kugawanya nini yetu, katika kugawanya katekisimu yetu, tumesema tu katika lile fungu la kwanza la imani yetu. Na katika hiyo imani basi tumejipata tunashughulikia misa takatifu kwa sababu tukali katika kanuni ya imani. Nasema hivi katika ile kanuni ya imani tunaelezea ama tunakubali, tunaelezea kule kukubali kwetu sisi kama watu wa Mungu yale maneno tuliyoyasoma katika maandiko matakatifu na tukashirikishwa tena kupitia kwa homilia, yametukumbusha ukweli wa imani. Na hivi basi tunapokumbushwa ukweli wa imani tunatayarishwa ama tunaandaliwa zaidi kushiriki katika Ekaristi. So the creed sio tu kitu ya kupitia. Ile kanuni ya imani sio kitu ya kupitia, hapana. Ni thibitisho letu ama ni tutasemaje, ni kule kuitikia kwetu kwamba huu ukweli ambao tumeshirikishwa na maandiko matakatifu hakika tunaudhamini, na hatimaye tutakapata kilele chake katika Ekaristi, basi tu tayari kupokea hiyo Ekaristi baada ya kuishwa neno wa Mungu. Na hatimaye basi baada ya hilo, tukumbuke kwamba hili sio la mtu mmoja, kwa sababu kuna watu ambao wako tu wamesimama. Alafu tena sio ya kila siku. It's only on Sundays and solemnities. Sikukuu ambazo heshima yake iko sawa na ya Jumapili. Lakini kwa zile feast days and others hatuna hiyo creed, hatukariri ile imani yetu. Na sasa basi baada ya hilo, kile ambacho tunaingia ni katika sala za waumini. Tunaziita sala za waumini or prayers of the faithful. Sala za waumini kwa nini? Kwa sababu huu ni wakati wa Mungu, watu wa Mungu kuleta nia zao. Tuseme hili, iwapo umeteuliwa kuongoza katika sala za waumini, kumbuka hautoi ile sala kwa niaba yako mwenyewe, unatoa ile sala kwa niaba ya watu wa Mungu. The word you proclaim, the prayer that you are making is not your own. It is a prayer of the people of God. And that's why we call it the prayer of the faithful. Sala za waumini, sio sala za muumini. And that's why kuna mpangilio fulani ulioko pale. General instruction ama utaratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 70, I think number 70 inatuelezea vile hizo sala zinafaa kuwa. Nitakuelezea tu sahi namba ngapi? Let me see, is number what? Okay. Lakini I think is number 70. Sina uratibu mkuu hapa. Kesho I hope nitakumbuka kuja nao. Sawa? Is number 70. Kwamba katika hii sala ambayo ni we call it general intercession, or binding prayer, inatufunga, inatufanya kitu kimoja. Inasema hivi, watu wa Mungu wanaendeleza lile jukumu lao ama ile fursa yao ya kikuhani. Kumbuka mwenye amebatizwa wote ni kuhani. Ya kikuhani wanapoomba na wanaombea ulimwengu wote ama watu wote katika ulimwengu. So hili kwa nimesema kwamba unaposali pale unasali huku ukiendeleza wajibu wako na jukumu lako kama kuhani, ile tunaita common priesthood, kwa sababu ulipobatizwa ulifanywa kuhani, ulifanywa mfalme na ulifanywa nabii. Sasa huu ni wakati mmoja wa kufanyisha kazi huo nini kule kufanyika kwako kuhani, kwa sababu sala ni kipenge muhimu sana katika sadaka inayotolewa, na sadaka inatolewa na kuhani. Na sasa hii sadaka ambayo inatolewa, Mkristo yote yule ambaye amebatizwa amestahilishwa, basi anaweza shiriki, lakini si kwa niaba yake binafsi, bali ni kwa niaba ya watu wote wa ulimwengu. Sawa sawa. Na hivyo basi huwa ni vizuri sana hii sala Watu washirikishwe. Padre wajua katika kitabu cha misa kuna sala ambazo zimeandikwa pale. Sasa wakati mwingine tunatumia ile, lakini ni vizuri zaidi iwapo watu wa Mungu ndio wameruhusiwa kutoka kule katika umati wa watu waje na washiriki haya. Na hii sala ina mpangilio fulani, na mpangilio huwa ni huu. Sala ya kwanza lazima iwe ni kwa niaba ya kanisa. Huu ndio uratibu mkuu wa misala ya Kiroma. Sala ya kwanza lazima iwe ni kwa ajili ya mahitaji ya kanisa. Sala ya pili lazima iwe ni kwa sababu ya uongozi wa kiserikali. Kwa sababu katika ule uongozi watu wakiishi vizuri wanashiriki kwa njia moja au nyingine wokovu wa watu wote. Kwa hivyo ni uongozi wa kiserikali ama mipangilio ya kiserikali ama maendeleo ya watu. Hiyo ndio sala ya pili. Sala ya tatu lazima iwe ni kwa sababu ya walio na changamoto mbalimbali. Huu sasa sio voluntary ati vile tupange aje, hapana. Huu ni uratibu katika misa ndio unasema hivyo. Na sala ya nne lazima iwe ni kwa ajili ya wenyeji sasa, the local community. Sawa sawa. Lakini katika hii sala tunapoombea kanisa kwa mfano, hatuwezi ombea tu kanisa abstractly. No, tunaombea kanisa labda ni kwa siku ya kuna daraja takatifu zimetolewa. So ni vizuri tuombee hao ambao wamepatiwa daraja takatifu ule wakati. Wakati kama tuko tunashiriki, tunaweza kushiriki vizuri katika misa takatifu tuko tunahudhuria. Basi ni vizuri tuombee hizo changamoto tunazozuia kanisa kuendelea. Na kazi tunaongea serikali, labda kuna uchaguzi, na kama si uchaguzi, labda kuna bill zinaendelea mahali fulani, tunaziombea. Ama kuna maendeleo na projects fulani zinaendelea, kama ni wakati kama huu kuna mafuriko na mambo kama yale. Na tunajua basi serikali inatia bidii ndio iweze kuhakikisha kwamba inasaidia vile ambavyo inaweza. Unajua haya ni mambo ya these are natural things. Huwezi laumu mtu. Huwezi laumu mtu, but unaweza msukuma mwambie tafuta suluhisho. Atatafuta suluhisho. Kwa hivyo katika hii sala, sala zingine zote zinaingilia pale. Kwa sababu katika kanisa familia itakuwepo. Sababu kanisa lazima ijengwe na familia. Tulisema mwanzo wa kanisa ni familia. Familia njema, kanisa njema, kanisa njema. Katika for authority and the salvation of the whole world, wale wenye changamoto mbalimbali. Kunazo changamoto na mivutano leo katika familia, mizozano ya kila namna. Katika nini? Kwa ajili ya jamii yetu sasa. Sasa ndio tumetengeneza local community. Kuna wale walioko hapo katika misa huo wakati, lakini kuna wengine ambao hawapo, lakini wako katika familia. Lakini tunaelezewa hivi, hata hivyo, hafla tofauti tofauti, kwa mfano wakati wa kupokea kipaimara, wakati labda wa ndoa ama wakati wa mazishi, tunaweza improvise huu mpangilio ambao tumeutoa ulingane, uoane, uendanishe na hiyo hafla tunayoisherekea. If we are at wedding, then you don't just pray for the family blindly. You pray about the sacrament of marriage. Na hao ambao mmekuwa kitu kimoja, unawaweka katika kanisa, basi hii familia ambao sasa inakuwa kitu kimoja, ambao wanapokea sakramenti takatifu kwa msaada wa kanisa, wanapokezana sakramenti takatifu kwa msaada wa kanisa, wawe smart posts katika kanisa. So mwenye unatoa ile sala lazima iwe relevant kwa huo wakati. Sio tuseme tu saa zote naomba mtakatifu na maskofu. Hapana. Alafu hii tunaita intention, ni nia. Usiende ukaomba pale ni kana kwamba ni peke yako unaomba. Alika watu wa Mungu, tuombee hili na hili na hili na hili. Alafu unawapa muda wa kutoa hiyo sala ambao kila mtu binafsi anafanya nini? Anaitoa. Kwa hivyo isiwe mrefu, inafaa kuwa statement mbili, alafu fursa ya watu kufanya nini? Kuongeza sala zao. Sawa sawa. Now, huu mpangilio unaongozwa na padri. Kwa hiyo yeye lazima awakaribishe sala za waumini. Sawa sawa. Na kunakuwa na ile introduction. Alafu anapo introduce, alafu anawapa fursa wale Wakristo ambao wamepewa ile nafasi ya kuombea hizo nia tofauti tofauti ambazo tumezitaja. And then baada ya hilo yeye mwenyewe atakamilisha. Na katika kila intention, katika kila neno inapotangazwa, kwa mfano kuna mtu ameombea kanisa kwa jinsi ambavyo ameombea, lazima awape fursa waumini waitikie, kama vile tunasema Bwana utusikie ama Bwana utusikilize, depending on na mtindo ulio kwa ule wakati. So, watu wa Mungu wanaitikia. Inamaanisha nini? Ile nia iliyotolewa basi wameiombea. Aliposema tujiombee sisi watu wa Mungu tuliokusanyika hapa leo hii kwa sababu ya kuweza kuihifadhi imani hii takatifu tuliyogawiwa ama tulioshirikishwa.
Kila mtu anatoa sala zake, anaitiita Bwana utusikie. Sote tunaitikia Bwana utusikilize, Bwana utusikie. Sawa sawa. Kwa hivyo it is very very important to understand that hii ni sala ya jumuiya, ni sala ya jamii. Kwa hivyo mwenye anaongoza hawezi tusali peke yake, mbali anatupa ile intention ama ile nia, na sisi sote kwa pamoja tunaweza tunaendeleza ama tunakubali kwamba hiyo ndio nia yetu kama kanisa na tunaitoa kwa Mungu. Na hatimaye basi padre tumesema anakamilisha hiyo sala ama mpangilio wa kutoa what we call the concluding prayer. Kwa pamoja jamii yote inaelezea sala zake kupitia kwa yule ambaye ametwaliwa nafasi hii ya kuongoza. Na baada ya kila kutamka intention, kunafaa kuwa na muda mfupi wa kimya, kwa sababu ni kualikwa, tumealikwa tuweze kusali. Kwa baada ya kualikwa kusali, tusali, alafu baadaye tukamilishe. Kwa sasa naomba tuweze kukamilisha hapo, kwa sababu naona muda haunasi, umeyoyoma kweli kweli. Na vile vile tumekamilisha liturujia ya neno, basi kio kesho majaliwa yake Mungu mwenyewe tuanze kuingia katika liturujia ya Ekaristi. Kwa sasa tuhitimishe hapo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu.